Yes, bwana, mbele yako ni Shetani wa Yanga, lakini pia yupo shabiki wa Simba. Kubwa zaidi tuzungumzie kwa kile ambacho kimefanyika katika mchezo wa kwanza wa kimataifa ambao Yanga walitoka kupoteza kwa kichapo cha mabao 3-0. Shetani, vipi? Pole sana ndugu yangu.
Ndugu yangu, watu wanasemaga maisha mazuri au mabaya ni kujenga, lakini Yanga inavyofungwa naumia. Mi nahisi kama dunia nzima, wachezaji wote, washabiki wote wa Yanga, mi nahisi ndio naumia kuliko wote. Kwa kifupi, mpaka namuomba Mungu nisiamke. Kipigo nilichokipata jana cha Mwarabu, nimecheza mimi, nimeingiza kikosi kikima kuliko Diarra, labda kasoro Diarra, lakini sijajua nimefungiwa wapi. Yaani Yanga ilivyo kubwa, Yanga ina washabiki wengi, Yanga sio ya kufungwa. Dakika ya mwisho ndo kinachotuumiza, tunakuja kupigwa chuma la tatu. Sio kusema Yanga mbovu, wala sio kusema labda Yanga imezidiwa. Ni matokeo ya mpira, kwanza tuko ugenini. Lakini sisi washabiki hatutaki kuona Yanga anafungwa. Sisi tunataka tuone Yanga ni mtu wa kushinda tu, kwa kuwa starehe iliyobaki kwa wanayanga wote Tanzania au dunia, starehe kubwa duniani ni kuona Simba anafungwa au Yanga anafungwa. Kwa Yanga anapofungwa tunaumia. Ya Rabbi Mungu wangu, hii Yanga itatuua, Yanga itaniua.
Pole, pole sana Shetani. Pole sana. Kwa hiyo jana ulikuwa unamuomba
Napigwa goli la tatu dakika ya mwisho. Aziz Ki yumo, kati kuna Ucho. Kila timu, kila kikosi nimekiingiza. Yanga da Yanga Afrika, da Yanga Afrika 98 mimi ndo nimeingia nani kwenye makundi. Hapa inabidi niingie robo. Mungu wangu, Mungu wangu. Sasa tarehe 2 nakuja kucheza na bingwa Afrika, kajeruhiwa na Mamelodi Sundowns. Katoka kanuni na Simba. Je, akija hapa ataniachia pointi 3 huyu bingwa wa Afrika ndugu yangu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa wana Yanga wote nakuomba Mungu jameni ya Rabbi. Naomba ya Rabbi ya Mungu, Mungu ya. Naomba jameni Ahali akija hapa kwa mapenzi yako wewe, naomba Ahali afungwe. Ahali akitubomoa tu basi wana Yanga biashara imeisha.
una wasiwasi, mashaka yashakupata baada ya kupoteza mchezo wa kwanza.
Sisi tumekosea wapi? Aliyoharibu hii mechi ni zile goli 5, zile goli 5 ndo zimetuharibia mechi.
Kivipi zimeharibu?
Tulivyombomoa Simba goli 5, tukajiamini kwa kuwa tumembomoa Simba, tukenda kule kwa kujiamini kwamba na yule atabomolea, tumeenda kushambulia, kumbe mtu kwao ugenini inabidi uzuie. Sisi tungeweka ukuta, hii mechi tungesuruhu, tungepata pointi moja moja. Sisi tulienda kwamba tunaenda kumbomoa kama tulivyobomoa Simba. Sasa wale kumbe wale wakaja wakatugeuka wakatupiga chuma 3 bila. Yanga ambao nimefika finali shirikishi, alafu nakuja kupigwa chuma 3. Hey, Mungu sio amechinja ng'ombe. Wana Yanga tunaumia. Yaani maumivu nao yapata. Yaani bora wacho na mke au wacho na mume kuliko Yanga kufungwa. Mimi Yanga kufa, bora nikapigwa simu kijijini niambiwa hata babako kafariki. Naongeeni ukweli kwa akili yangu timamu.
Shetani unasema?
Narudia tena, sio na act, nina akili timamu, najielewa. Huu ni ukweli kuliko Yanga kufa hapa kwa Mkapa au kufa popote pale. Bora nipigiwe simu kijijini, ananisikiliza Shabani babangu. Bora afariki baba. Matukio haya, babangu mdogo ashakufa, nishafiwa na bibi yangu, nishafiwa na ndugu 10 walipata ajali, lakini sijawahi kutoka chozi, sijawahi kulia, lakini da Yanga Afrika anafungwa. Mimi naumia, natoa machozi, baba mwenye miaka 53 naumia, nafungwa. Yanga itatuua, Yanga itanitia kwenye sanda. Sasa mimi
Uko radhi mzazi wako afariki lakini Yanga isifunge.
sijasema mzazi wangu afariki, yani nimesema bora kuliko Yanga kufariki, maumivu nayo yapata. Bora mimi nipigiwe simu kijijini niambiwe baba yako kafariki. Baba mimi akifa siumii sana.
Kwani baba na Yanga ipi inauma?
Yanga inauma.
Baba si mzazi lakini amekuzaa.
Nakwambia mimi sasa niongee uongo mbele ya Mungu. Niongee uongo mbele ya Mungu, Mungu ananiona ninavyoipenda Yanga. Yanga inaniburudisha, Yanga inanistarehesha, Yanga inanipa ugali. Yanga inapofungwa mimi nafilisika, sifanyi kazi, siwezi kufanya chochote. Narudia tena, kuliko Yanga kufungwa au kufa popote pale, bora nipigiwe simu niambiwe baba yako, babangu anaendesha magari makubwa. Bora babangu apate ajali, niambiwe babako kapata ajali. Isiwe ila naongea iwe hivyo.
Shetani.
Haki ya Mungu na hapa jameni wana.
Mbona unaenda mbali sana?
Sio na mbali ndugu zangu. Sasa nataka nimwambieni mtani. Ndugu yangu wewe ni mtani. Ndugu yangu wewe ni mtani. Ahali akija hapa lazima afungwe. Mtani nakwambia na wewe kikosi hauna. Lazima na wewe haufiki kwenye robo.
Au tutafika kwenye robo tutakufanyia fitina, tutakuroga robo ufiki mwaka huu.
Kwa hiyo unategemea uchawi mradi ufuzu. Kwa hiyo hata tano ulimfunga kwa uchawi mtani wako.
Dunia ni duara. Dunia ni nini?
Kwa hiyo mtani wako ulimfunga kwa uchawi.
Subiri nakwambia, dunia ni duara. Kichwa cha mwanadamu ni duara, mpira ni duara. Wanaojua misemo washajua naongea nini. Kila kitu duniani, ziwe bondia, iwe nini, vinachezwa kwa dawa za mitishamba. Sitaki kuongea mengi. Vyovyote vile, iwe fitina iwe nini, Simba afiki robo. Hata yani atafungwa na kila timu.
Unataka useme kwamba Yanga mlimfunga mtani wako kwa uchawi?
Sasa wewe Simba unavyoiona na kupigwa chuma tano, ilikuwa inabidi chuma ziwe mbili.
Kwa hiyo unataka useme uchawi siku ya jana uligoma kule Uarabuni, Algeria.
Sasa wewe unafikiri Kibu Denis kwa alivyotoka kwa nini?
Kimataifa hakuna uchawi. Hamwezi, uchawi unadunda kimataifa.
Ana ndugu yangu mimi na ukiniambia kimataifa unaniumiza.
Wanasema uchawi hauvuki bahari, ndicho kilichomtokea ndugu yangu.
Wewe
Umeona hata hapa tunasema kwamba mganga amekufa lakini hali yake bado iko hoi. Ndio kilichotokea hapa. Kwa maana zile goli tano ni goli za waganga. Ndio maana baada ya kutoka hapa Taifa alivyoenda Tanga pale akashinda kigoli kimoja na chenyewe ni kwa mbinde sana. Baada ya kutoka hapa ameenda kupambana na wakubwa huko, ndio hali ilivyokuwa mbaya. Kwa hiyo leo amekuja hapa ili kusudi kutuliza kidogo, kutuliza Aziz Ki bwana, katika watu ambao naombea mabaya, Aziz Ki natamani hata leo kesho.
Aziz Ki alikufunga.
Baba mguu kwechu ndio mtu ambaye anatisha pale. Ndio maana hata jana kwenye mechi ya jana uwanjani ni kama engine ya pale Yanga. Akawa anazurura tu. Ndio maana jamaa wakapiga kamba tatu pale.
Unamwambia Aziz Ki avunjike mguu wewe?
Aziz Ki natamani hata kesho, maana ndio engine ya timu pale. Hata kesho avunjike mguu, ndio engine ya timu. Na sasa hivi kidogo zile bango zao naona sasa hivi itakuwa ni mwendo wa 3-3. 5-5. Nimetembelea hata mabango yale ya 5-5 waliotuwekea.
Jana kwanza ilikuwaje baada ya kuona mtani wako ambaye anataka kupiga bao 5 anapigwa 3-0?
Kwanza kimoyo moyo nilifurahi, ila baada ya kumpigia ndugu yangu kuona hali yake nikahuzunika. Kwanza walienda kule wakaenda wakashangaa, viatu nasikia vikaibiwa, nasikia mazoezi walifanya peku. Training walifanya peku peku. Baada ya hapo ndio kilichowatokea kile pale. Ni kama Mwakinyo wameenda kushangaa magorofa, baadaye wamebanwa, wamepigwa. Kwa hiyo nimefurahi sana na hata zile tano zao nikiziangalia kwenye yale mabango sasa hivi naanza kuona tatu. Naanza kuona tatu. Kwa hiyo
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kwenye mechi ile ambayo mlicheza nao nyie ni dhahiri ya kwamba watani zenu waliwatandika vitu.
walitupiga kwa kweli, tukili tulipigwa. Yaani lazima tukili tumepigwa. Tumeadhibiwa, wametuadhibu. Na sisi ndo tumesababisha. Lakini kwa sababu mechi zinaendelea zipo, tunajiandaa. Is it not over until it's over. Bado tuko imara.
Shetani
Naam. Nakusikia ndugu mwandishi wa habari, ile mechi ya jana imetuharibia vitu viwili. Kwanza, kufungwa na magoli matatu imesababisha maumivu ya watu wa Simba ya goli 5 yaondoke. Hilo la kwanza. Alafu cha pili, watu wa Simba kuja kusema kwamba huku ni juu, lakini nawaambieni washabiki wa Simba, Mungu ni mkubwa. Huyu Ahali akija hapa anakufa kwa dua za Mungu, kwa vyovyote, kwa matawile, na hii timu ikija hapa inakufa na kale katimu kanakufa. Yanga klabu bingwa tunafika mpaka fainali na kombe tunalileta hapa insha Allah. Kwa vyovyote vile Simba atafungwa kimataifa, haifiki robo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana ulio hai, naomba Yesu Simba ifungwe, ifungwe ishe kabisa, ishuke hata daraja.
Amen. Amen. Amen, amen. Bwana, bila Simba imara mpira wa Tanzania utayumba. Shetani amekuja hapa, ngoja tuburudike. Baada ya hapo tutakaa kikao na yeye tuongee tuone gani. Amekufa ali tarehe 2 anakuja kuzika.
anakuambia baada ya kufungwa, baada ya kuona wamepigwa bao 3, alilala usiku akawa anaomba Mungu asiamke.
Siku zote ukiandamwa sana na misiba, ukilala lazima wote umekufa.
Kwa hiyo shetani ulikuwa hutaki uamke.
Ndugu yangu, maumivu nayoyapata ndugu yangu, nawaambieni watu unaoniona, mfano mtu unampenda ni mume wako, mmezaa, mmeshatengeneza mpaka nyumba, alafu unamfumania labda na ndugu yako, yale maumivu ni madogo kuliko Yanga alivyofungwa. Nimeumia mpaka namuomba Mungu, naomba nifie huko huko.
Kwa hiyo unataka ufe.
Nakuja kuamka nakuta roho inauma. Yani mimi maumivu nayoyaona ni bora ufwe uzikwe kuliko kukaa duniani Yanga inafungwa. Itafikia hatua utakuja kusikia shetani kajinyonga. Yanga inabidi ifunge kila timu. Yanga inabidi kila yoyote ataokuja afanyeje? Afariki. Ndio maana mimi starehe iliyobaki ni kuona Yanga anafunga, Simba anagaragazwa. Ndio maana namuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi, naomba Simba ifungwe na kila timu yoyote. Ikisababisha hata sisi washabiki tukiingia uwanjani tukicheza na Simba tumfunge. Yaani sisi Simba anapofungwa ni raha sana, tunanenepa vitambi, sio kura. Simba akifungwa hata tule vizuri, tule mandazi, tule mabagia mabaga, hatunenepi. Lakini hata tukila miogo miogo vitu vibaya vibaya, Simba akifungwa tunanenepa. Ndugu mwandishi wa habari, mechi yoyote etocheza na Simba yoyote, klabu bingwa popote kwenye ligi achukui kikombe, klabu bingwa afiki robo, Simba Kwa vyovyote vile, kwa dua za Mungu tutachinja ng'ombe. Sisi manafiki tupo. Simba afiki robo mwaka huu.
Bwana, mpira sio supu. Ndugu yangu amecheza sana huko, amecheza sana. Sasa hivi hapa ndo amekuja kwa mabingwa. Alikuwa anavionea timu vibonde vibonde Zalani na Mkanda. Sasa hivi huko alikokuja ndio sehemu sahihi, na sisi ndo tunamkaribisha huku kwa mabingwa. Na hilo kuzilisha jana limejionyesha pale kwamba bwana, huku unakocheza sio level zako, njoo kwa wanaume huku. Kwa alivyokuja amechezea tatu safi kabisa, na sisi Simba tumefly. Yanga ikifungwa Tanzania nzima inafly kwa ujumla.
Mpaka unatetemeka hivi.
Mimi nasema hivi, ndugu mwandishi wa habari. Na ndugu mwandishi wa habari, wewe leo tarehe ngapi? Tarehe ngapi?
Leo tarehe 7.
Sio tarehe 7, leo tarehe 6. Kesho na kibarua. Kesho wewe una kibarua na Aseki.
Sawa.
Kesho una kibarua na Aseki saa 10. Hiyo mechi unafungwa kesho, una kibarua na Aseki tarehe 7. Kesho ndo tarehe 7. Unafungwa kesho na Aseki hapa kwa Mkapa tarehe 10. Unafungwa. Mungu naomba tusaidie, kesho unafungwa na Aseki.
Bwana Aseki sisi hapa
Tarehe 10 kesho saa 10 unafungwa. Tarehe 7.
Aseki tumeshamalizana nao. Sisi Aseki tumeshamalizana nao, tumeshamaliza kila kitu, maandalizi. Kocha amekuja bwana. Begi lake la CV limeinuliwa na crane. Kocha na CV. Kocha ameshakuja hapo.
Ndugu mwandishi wa habari, hilo nataka nisawazishe. Hakuna kocha aliyokuja wa Simba mbovu. Sema kila kocha anaokuja anakuta wachezaji ndio wabovu. Saido ni mbovu, mzee. Chama mzee. Huyu marehemu huyu anakaribia kufa, Manura anadaka dabi ni mzee. Sasa huyu kocha naye namwambia, ndugu mwandishi wa habari, kocha utatafasiriwa kwa Kiingereza. Umekuja we ni mzuri, lakini hawa wachezaji ni wazee, watakufukuza kwa kuwa unakuja kwenye kikosi cha wazee. Utafukuzwa. Labda Simba akitaka iwe nzuri, wachezaji wa Simba wote wafukuzwa, wabaki Kibu Dennis peke yake. Na huyu Kibu Dennis naomba paralyze miguu kabisa maisha yake yote. Kocha anafukuzwa, labda wasajili vitoto vitu hivi. Wachezaji wote wa Yanga na miaka 18, 21 kushuka. Wa Simba na 40 na kuendelea. Sasa Lisaido ni na miaka 40. Tukiangalia Chama kazeeka. Haya nani Swika Pombe.
Zouzoua na miaka mingapi?
Nakuambia hivi, wachezaji wa Simba wote watasababisha nani afukuzwe? Wanagangania Chama, Chama, Chama. Chama kasha haya, kaachwa na timu gani? Miquissone ana kitambi. Ndugu mwandishi wa habari, Ahmed Ally, nataka nikwambieni ukweli. Subiri nikwambie ukweli. Kuna mtu anajua media Titanic, Selizama. Silikuwa kuna marehemu watu wanatumbuiza tumbuiza, wanawabembeleza nani?
Sasa hivi imeibuka.
Marehemu atarajiwa. Nilikuwa naomba uongozi wa Simba uambieni mapema kwamba kikosi chetu cha Simba kwa sasa hivi ni kibovu miaka 5. Ni bora Ahmed Ally aongee ukweli bwana, kikosi chetu ni kibovu, naomba tuvumiliane miaka 5 kuliko kukaa anawabembeleza bembeleza kikosi chetu kizuri, baadaye wanakuja kufungwa 5, baadaye wanaanza kuumia mioyo. Mimi naongea kama Ahmed Ally, Simba ni mbovu miaka 5. Ahmed Ally, ongea ukweli, utawaua. Mimi kwa dua zangu, kama Mungu ameniumba, amenipa viungo vyote na kuomba kila kitu nanipa, na nilikuwa naomba kwanza kesho tarehe 7 naomba Aseki amfunge Simba magoli haya mawili, na tena namuomba Simba kila timu yoyote itayokuja Simba afungwe, ili wana Yanga tunenepe.
Bwana, shukrani sana.
Haya.